Usikose kutizama CALES TV kila siku.
Waandishi wa habari wametajwa kuwa ni wadau muhimu sana katika maendeleo ya mkoa wa Singida na taifa kwa ujumla. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida Martha Mlata ameyasema hayo wakati wa kikao cha kamati ya siasa mkoa na waandishi wa habari wa mkoa huo kilichofanyika katika ukumbi wa ofisi za CCM makao makuu ya mkoa. Mlata amesema wanahabari wanategemewa katika kuhabarisha jamii na kutoa taarifa juu ya matukio mbalimbali ili penye uhitaji wa haraka paweze kupatiwa utatuzi.
Mapana zaidi. Mnakimbia mnakwenda kule kwa ajili ya kutoa habari. Kuna maeneo mengine hata hatujui jambo gani. Kwa mfano jana tulikuwa Ndago kule, mvua ikanyesha kubwa sana, lakini tukapata habari kutoka kwa wanahabari kwamba Mbelekese kuna nyumba zimefanya nini, zimezuliwa na upepo mkali. Bila wanahabari tusingejua. Kwa hiyo tukatuma kundi likaenda kuangalia na kunusuru hali ambayo huenda ingeathiri zaidi. Yote ni kwa ajili ya wanahabari. Kwa hiyo kwa kweli tunawategemea sana. Mimi sitakuwa na mengi ya kusema, ninaomba tu niseme nifungue kikao hiki ili tuweze kujadiliana tunakwendaje nyinyi na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu chama ndio kinashika serikali. Kwa hiyo utendaji wa serikali na Chama cha Mapinduzi ni wale wale. Kwa hiyo tunaomba sana tujadiliane kwa mustakabali wa mkoa wetu na maendeleo ya mkoa wetu wa Singida, hasa kwenye upande wa media.
Awali akimkaribisha mwenyekiti wa chama, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida Lucy Shee amesema lengo kuu la kikao hicho ni kujenga mahusiano mazuri na waandishi wa habari ili kuweza kufanya kazi kwa umoja na ushirikiano.
Tuwe kwa maana ya kujenga mahusiano kati ya chama na wanahabari, na mahusiano yakiwa mazuri kati ya chama na wanahabari, maana yake mafanikio ya mkoa wa Singida yatawafikia na wengine, badala ya kuwa sisi wenyewe tunayaona tunayasikia wenyewe. Yatakiwa yafike na kwa wengine waone, wajue Singida